Wewe ni mchawi. Umetumwa na nani uje kuniroga hapa kwangu?
Yeah, mama kisiki, yeah. Yeah, mama kisiki, yeah. Yeah, mama kisiki, yeah.
Bwana ndugu,
Vipi? Kwema?
samahani, Sasha tumemkuta?
Sasha hamjamkuta, hayupo, ametoka.
Vipi? Mbona umejinamia huku ukilia? Kulikoni?
Kuna matatizo yametokea. Bwana Mkuza amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Na nini kimemkuta?
Kuna hali fulani ilitokea hapa nyumbani ya upepo. Baada ya kukata ile hali, nikawa nimeondoka kwenda kumtafuta dada yangu na shemeji yangu. Ila wakati nimerudi namkuta uwanjani kadondoka. Ila kwa mtazamo nilivyomtazama, Bwana Mkuza akawa ameshafariki.
Hiyo hali hata sisi imetukuta njiani.
Sasa kama Mkuza amefariki na mganga amefariki, unafikiri nini kitatokea?
Ah, pole kwa msiba.
Chukwu gbanwere m nna m. Chukwu gbanwere m.
Vipi? Mbona umekaa hivyo?
Shemeji amefariki. Baada ya kuondoka hapa wewe na mimi niliondoka kwenda kumtafuta dada yangu na shemeji. Lakini wakati narudi nakuta mwili wa shemeji umedondoka uwanjani hapa. Nilivyotazama nikagundua amefariki. Kwa hiyo nilibidi kubeba na kuuhifadhi ndani. Mpaka sasa umo ndani. Na kwa mimi ninavyomfahamu shemeji yangu, alikuwa hana ugonjwa wowote. Lakini nashangaa sasa Kuta kwenye hali kama hii.
Nimeshamjua alofanya mauaji.
Umeshamjua aliyefanya mauaji ya shemeji yangu? Ni nani huyo? Niambie nimfuate.
Najua una hasira na moyo wako upende unyonge. Ila ningeomba tushirikiane katika hili. Maana mjomba wangu anatumia uchawi kuwanyanyasa wanakijiji. Hata mpenzi wangu niliotoka naye mjini amempa nguvu za kichawi na ndiye alofanya mauaji haya. Na pale alipo hajielewi. Anafanya vitu kwa kutumikishwa na mjomba, vitu vya kichawi.
Sasha, mbona hii hainiingia akilini?
Najua haikuingia akilini.
Kaniona ni? Au mwenyekiti ameniona?
Ulikuwa unachungulia nini? Una kiherere?
Ishi mwenyekiti, haki ya Mungu mimi sina kielele. Mimi nilikuwa napita zangu tu hapo, nimetoka zangu kilabuni kule, nikasema bora nipite vichakani, mimi haja kubwa sikanikaba, nikasema ngoja nikashushe basi nini basi gogo ishi. Ndio mimi naanza kusikia eke eke, mimi nikasema kuna mwenzangu naye anashusha mzigo kule, lakini mbona naye anachimba? Mimi kwa nimetulia kwenye kijivuli vile, sio ukishusha haja kubwa kwenye kivuli inanoga mwenyekiti. Nikasema ngoja basi niende kwa yule, ili mradi tukasaidiane. Mwenyekiti, ukijipanga hapa na mimi nikajipanga hapa, basi mizigo yetu inashuka vizuri. Ndo nakuja kuona unazika.
Kama una kumbukumbu vizuri, dada yako na mke mwenzie kuna siku waliwashwa hapa, na ikuishia hapo tu. Swala la damu vyote anafanya mjomba wangu. Kiukweli mjomba wangu anawanyanyasa sana wanakijiji, na hakuna mtu yoyote anayemweza mjomba wangu, na ndio maana nahitaji tushirikiane katika hili, maana wanakijiji wanateseka sana.
Sawa, mimi niko tayari kushirikiana na wewe, lakini endapo nitagundua kuwa amemuua dada yangu, nitamkatakata vipande, wallahi nakwambia.
Sawa, lakini unahitajika uwe na nguvu sana, sio kwa nguvu hizo zilizokuwa nazo sasa hivi. Hem, nifuate.
Alafu mwenyekiti peke yako maskini ya Mungu tajiri wa shetani, wakati na sisi vijana wenye nguvu tupo. Mwenyekiti, ungenishtua bwana Maganga, njoo nisaidie kuzika, mimi ningekuja.
Lakini shida yako silikuwa kuona. Sasa nimekuleta hapa, utashuhudia na utatenda. Adhabu yako nikufukie na huyu maiti hapa, au uifukie maiti hii, kisha utafanya kazi zangu kama alivyokuwa anafanya huyu.
Ah, mwenyekiti, ili swala hili la kuzika hapa mimi naliweza, kwa sababu na mwanzo nilisema, ila swala la kufanya kazi za huyu kapa gumu. Sasa ikifikiria kumbe itamwachia nani mimi? Au nitakuwa unanipeleka vilabuni?
Fanya haraka!
Basi kufanya nafanya, lakini ziwe kazi nzuri, sio kazi za kupakana mafuta.
Nipe vidole vyako. Fumba macho.
Tekalaho DDD DDD tekalaho tekalaho DDD DDD tekalaho tekalaho DDD DDD tekalaho. Sasa basi, kwa sasa uko na nguvu. Nguvu zako na nguvu zangu tukishirikiana tunaweza tukamwangamiza mjomba wangu. Pa kuanzia tutakuwa twende msituni kwenye kisiki. Pale kuna dawa ambazo za kuweza kumaliza nguvu za mjomba wangu. Kuna vikwazo vingi sana. Mengine nitaenda kukuhadisia tukiwa njiani.
Sawa, hamna shida, tunaweza kwenda.
Ah, kudadeki. Ah, ujamaa ana roho nzuri huyu. Mungu anakuona hivi.
Dada, mbona uko kwenye hali hiyo?
Yaani hata sielewi nikwambie nini kakangu. Nilikuwa nateremka kule bondeni kuangalia chochote kile, lakini kitu kilichokutana nacho hata sijakielewa. Kimekuja kimbunga kizito sana, yaani kilinichanganya mwelekeo. Ah, vipi ninyi hakijawakumba?
Na sisi imetukumba, lakini tuko salama kama hivyo unavyotuona.
Sasa hiki kimbunga kinatokana na nini?
Kimetokana na familia yetu, mambo ya uchawi uchawi. Hata hivyo unapotuona hapa mimi na Majengo tunaelekea kule kutafuta dawa kwenye kisiki ili kuweza kumdhibiti mjomba.
Lakini Sasha, kakangu atakuwa salama kweli?
Usijali kuhusu hilo, atakuwa kwenye usalama. Hata hivyo hauko mbali sana nyumbani kwako. Nenda tu nyumbani na sisi tukalipambania hili swala.
Sawa.
Lakini dada, shemeji.
Shemeji, mbona kamzuia kuongea? Kuna usalama kweli?
Agaya. Mka mwenyekiti.
Heshima yako ewe mke mtukufu wa mwenyekiti. Vipi? Kwema? Mbona hale hale?
Hapana, sio kwema. Nilikuwa naomba unisaidie angalau hata kwa muda mchache tu.
Hicho sasa ni kitu kizito. Huoni kama unaniweka kwenye hatari? Na vipi mwenyekiti akijua?
Hapana, hawezi akajua, na wewe pia usimwambie.
Acha nikaze moyo. Naomba ingie ndani. Funga mlango. Feti. Feti! Nisubiri basi Feti. Feti! Nisubiri basi mpenzi.
Unakanyaga maiti wewe?
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama sio